Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Happy Sabbath. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka, kwa sababu hichi ndicho kituo chako nambari moja aminika ambacho kinakusogezea habari zote kwa lugha ya Kiswahili zile ambazo zinatendeka katika taifa letu la Kenya. Habari za hivi punde ni kutoka kwake Morara Kebaso, kijana wa Gen Z, kijana chipkizi kama mimi, ambaye amekuwa akipigania haki iweze kupatikana katika taifa letu la Kenya, haswa kuelekea kwa vijana wa Gen Z. Morara Kebaso hivi majuzi aliweza kujiunga na muungano ambao tunasema kwamba ni unaoongozwa na Rigathi Gachagua pamoja na Jimmy Wanjigi, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka. Wakakaa pale, Wakenya wakasema kwamba huu muungano sasa utakuja kumuondoa William Ruto mamlakani. Sote tunakumbuka kwamba tuliweza kuona hao viongozi wakiwa pamoja, and in fact mtu mwenye anaitwa Onyonka Richard ambaye alikuwa anamuwakilisha Matiang'i Fred kutoka jimbo la Kisii. All of a sudden Morara Kebaso ameweza kutundika ujumbe kwenye mitandao ya kijamii siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa Machi mwaka 2025, ujumbe ambao unaashiria kwamba ameondoka ndani ya muungano ule ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua. I personally kama mchambuzi wa siasa nikisoma kile ambacho Morara Kebaso aliweza kukitundika, kisha nikuchezee kanda ambayo ameweza kuiweka, automatically I will manage to convince you that Morara Kebaso has quitted the Gachagua movement. Unanielewa wapenzi watazamaji? By the way, Morara ni mtoto mwenye yuko na miaka 29. Amenishinda tu na miaka miwili peke yake. Mwaka huu I'm heading to 27. I'm not a kid. Mimi ni mzee. Mwaka huu I'm heading to 27 September. Na Morara Kebaso yuko 29 years. December ndipo aliweza kufika 29 years. So ni mtoto mdogo, ni mtoto ambaye ameweza kupigana mpaka amefika mahala ambapo wanasiasa wanaketi kwenye meza, alafu wanachambua mambo ya siasa, wanapanga jinsi ambavyo watakuwa wanagombea viti mbalimbali. Kupata kijana ambaye anaingia kwenye meza ya wanasiasa kuzungumzia wanasiasa wakongwe kama vile Gachagua, kama vile Jimmy Wanjigi, kama vile Martha Karua, kama vile Kalonzo Musyoka, kama vile Eugene Wamalwa, mnaketi mnazungumza is not a joke. So congratulations Morara Kebaso. So ladies and gentlemen, jinsi ambavyo unaona hapo Morara akaweza kuchapisha hivi: leaders of opposition should unite. I agree 100%. But what is that glue that will hold us together? Do we have shared values? Are we uniting to replace the problem with another problem? How do we give every Kenyan the confidence that we represent a bright future with a stable economy? How do I convince Gen Zs that this speech by a leader of such great influence is the change they were fighting for? I found it difficult to continue associating the Gen Z's movement with this. Unajua Morara Kebaso anasema kwamba yeye ndiye anashikilia vijana wa Gen Z. So anasema kwamba viongozi wa upinzani kuungana ni vizuri, lakini je, ni kitu gani hichi ambacho kinaleta viongozi wa upinzani pamoja? Wako na matatizo ambayo wanataka yaweze kutatuliwa. Wako na nini ambacho cha kuweza kuambia wananchi ambacho kitawafanya yani wananchi waweze kuwaamini wawapigie kura? Alafu akaweza kutoa kanda ambaye anasema kwamba iliweza kumfanya akaondoka ndani ya muungano wa Rigathi Gachagua. Ninaomba uweze kusikiliza.
If we unite as Mount Kenya, as Gema, For the next 100 years, we shall be in government at every election. Please make sure that you register. Hata hii Nairobi tumepiga hesabu yenu na sisi iko sawa pale. Pale Nairobi wewe utasikia tu, sitaki niongee sana. Naangalia hapo Nairobi ni kufagia, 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 gema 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 gema, tunamaliza.
Kulingana na Morara Kebaso, anasema kwamba hiyo kauli ambayo Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba watu wa Mlima Kenya waweza kuongoza nchini Kenya kwa zaidi ya miaka 100, anasema eti kwamba iliweza kumghadhabisha akaondoka ndani ya muungano ule. Lakini ladies and gentlemen, sote tunakumbuka kwamba hata kipindi ambapo Gachagua alikuwa anaondolewa mamlakani waliweza kumuita kwamba yeye ni mkabila. Lakini let me ask you, ni kiongozi mgani mwenye hana ukabila katika taifa letu la Kenya? I'm not trying to defend Rigathi Gachagua, nor I'm not trying to reject Morara Kebaso, but we just want to converse. Ni kiongozi mgani mwenye hapendi ukabila? Kama kiongozi mwenye hapendi okay, kama tuko na kiongozi mwenye asemi ukabila, mwenye asungumzi ukabila, jua chini ya maji anaeneza ukabila. Do you want to tell me President Ruto hana ukabila? Juzi niliona Ledama Olekina kwenye list ya principal secretaries, watu kutoka Narok hawakukua, akasema kwamba anataka kuunite Narok aende kunegotiate 2027. Is that not? Si hiyo ndio kabila? Hakuna kiongozi mwenye hana ukabila. Let me tell you the truth. But ladies and gentlemen, why do you think Morara Kebaso has decided to quit? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu, kwa sababu hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakuelezea kwa lugha ya Kiswahili nyepesi kabisa, unayaelewa yale ambayo yanaendelea kutendeka katika taifa letu la Kenya. Number one, and I think hii haijaweza kujulikana sana. I'm a youth, I'm a political analyst, and I can tell you this for free. Ruto is out to dismantle and separate and cause disunity in opposition, whether you like it or not. I'm seeing Ruto's hand in Morara Kebaso's move to quit Rigathi Gachagua movement. Whether you like it or not, uone unitusi, but that is the fact. Do you know President Ruto he is? Unamjua? Ruto ni mtu mwenye anataka kama kuna kikosi ambacho kimejipanga kumumaliza, anakitawanya kile kikosi. So unajua aliweza kumuondoa Raila Odinga kutoka upinzani akamchukua ndani ya serikali. Akaona tena upinzani wameanza kujiunga pamoja, Kalonzo, Eugene, Martha Karua, Rigathi Gachagua, Morara Kebaso, Fred Matiang'i. Nilikueleza juzi William Ruto amempigia Matiang'i simu, anataka kumpea kazi ya waziri wa usalama wa ndani, Matiang'i akakataa. Inaonekana kwamba maybe Morara ameweza kuona jinsi ambavyo wenzake wameweza kutunukiwa kazi ndani ya serikali, na yeye amesema let me quit from opposition. Kuna mjamaa fulani kutoka upande wa Kilifi, mtoto mdogo anaitwa Fikirini, aliweza kuteuliwa kama principal secretary. Rika ya Morara Kebaso, Kasmuel McOure, msaliti wa Gen Z, yuko ndani ya serikali anakula vizuri. Siku hizi nimeona uso umeanza kukaa mzuri. Maybe Morara Kebaso has been influenced by those things. I cannot rule it fully, but I'm seeing Ruto's hand there. That is the reason number one. Reason number two, I think Morara Kebaso's interest and Rigathi Gachagua's interest did not converge. You know, in politics, what matters a lot is interest. Is interest.
That is what matters a lot. Maybe Morara Kebaso's interest did not match. Maybe huyu alikuwa anataka hii na huyu anataka hii na huyu anataka ile. Juzi niliwaona wakiwa Kalonzo Musyoka, Morara Kebaso, Rigathi Gachagua pamoja na Martha Karua, tukuje na Richard Onyonka akiwa mwakilisha Fred Matiang'i wakiwa kwa meza wanajadili mkutano. Maybe katika ule mkutano ndio walikuwa wanajaribu kupeana roles. Maybe Morara Kebaso akawekwa mahala ambapo hakukuwa anataka. So he is trying to show them that I can command a huge crowd. I have an impact. Maybe the interest of Morara Kebaso and Rigathi Gachagua did not converge. Number 3, and this one is important. Umeweza kumsikia Morara Kebaso akisema kwamba kitu ambacho kimeweza kumuondoa kwenye ule muungano wa Rigathi Gachagua ni kwa sababu Gachagua anazungumza mambo na mlima, mlima, mlima kila saa. Anasema kwamba hata akiungana kwa ule muungano, Rigathi Gachagua atajaribu kuzungumza mambo ya mlima, mlima, mlima peke yake. Atajaribu kutetea mlima peke yake. Na mimi ninajaribu kumshauri Rigathi Gachagua kwa sababu kuna siku nilimshauri, I think aliweza kunitazama. Kama hakuweza kunitazama, mtu aliweza kumpelekea ujumbe. Nilijaribu kumshauri Rigathi Gachagua kwamba at times haitajiki kuweza kuongea kila siku kila siku. Let him take a break of even 1 week or two. Siku hizi unaona ametulia mpaka serikali inaanza kushangaa, kwani Rigathi Gachagua venye ametulia hivi ni kipi ambacho anazidi kukipanga? Ni kipi ambacho anakipanga? You know, sometimes silence do speak a lot. Alijaribu kunisikiliza. Mimi ni mtoto mdogo, lakini nilimshauri akanisikiliza. Akaamua kutulia kidogo. So kama kuna wandani wa Rigathi Gachagua wenye wananisikiliza, kama kuna mtu ambaye anaweza akamfikishia ujumbe, tunajua kwamba Rigathi Gachagua sasa hivi yeye ndio kusema upande wa Mlima Kenya, and that is the fact, you have to know it. Yeye ndio kusema, ameweza kupigana mpaka ameshikilia mlima hivi. I think now it is high time Rigathi Gachagua aache kuzungumza mambo na mlima. Sasa aanze kuzungumza mambo na Kenya mzima. That is when he can win the trust of Kenyans, because kusema kweli Wakenya wote wameteseka. Wafanyakazi wanatolewa ushuru. Gachagua should now come out once once and speak about Kenyans at large, not one region. I respect him. I know he gonna change. If Rigathi Gachagua now starts to speak about the large Kenya or the entire Kenya, trust me, William Ruto is a one-term president. William Ruto is a one-term president. I don't know what is your take. That is my take. Yaweze ikawa kwamba William Ruto ndiye ameweza kununua Morara Kebaso, ama William Ruto yuko nje kuweza kudismantle Morara Kebaso, ama Morara Kebaso ni mole, ni mtu ambaye alikuwa ndani ya muungano wa Rigathi Gachagua kuchunguza jinsi ambavyo mambo yalikuwa. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.